Karibu sana mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV. Leo ni siku nyingine tena, tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza mambo ambayo yanahusiana na michezo, na pembeni yangu niko na mchambuzi wa soka Juma Ayo, anafahamika kwa majina hayo. Nitazungumza naye hapa. Kumbuka joto la dabi ya Kariakoo linazungumzwa hivi karibuni. Kumbuka tarehe 15 ya mwezi huu tutakwenda kushuhudia mchezo huo, lakini mengi ambayo yanazungumza kuhusiana na dabi yapo kama ambavyo unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kila ambacho unakiona na kukitazama kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Nitazungumza naye hapa Juma atuambie mtazamo wake kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu kuna sintofahamu nyingi kweli kweli. Utapata kutazama kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV, lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Karibu tuungane na Juma Ayo tuzungumze naye hapa machache kuhusiana na michezo. Juma, uko vizuri?
Niko poa sana, niambie.
Mambo yanakwenda?
Mambo mazuri.
Kazi.
Kazi safi, tunachapa kazi.
Unachapa kazi.
Na kazi inachapika.
Hongera bwana.
Asante sana.
Sawa. Juma bwana, dabi hii hapa.
Yeah.
Siku zinakwenda kweli kweli, na takriban siku 5 hivi zimesalia kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kuna wale bado wanashikilia msimamo wao kwamba hatuchezi, kuna wengine bado wanasema wanacheza, lakini ukitazama kwa namna ambavyo siku zinavyokwenda watu wanasema kwamba hatuchezi.
Imesalia.
Kuna namna mashabiki wa pande nyingine inawanyima uhuru wao wa kusema kwamba hivi pengine dabi haipo, tusinunue labda hata tiketi, tusifanye maandalizi ya 1 2 3. Unakiona hicho?
Yeah, of course, na mimi ni mmoja wa watu ambao wanasubiri kwa hamu sana dabi ya Simba na Yanga. Lakini kusema ukweli kuna vitu bado mpaka sasa haviko sawa, kwa sababu dabi bado siku 5, viingilia vijatangazwa. Lakini pia hata kama kuna walisema kipindi kile dabi haikuchezwa siku zile zilizopita, kwa watu watatumia zile tiketi, lakini kumbuka kuna watu wapya pia, wao wanapataje tiketi ya dabi? Kwa hiyo nachelea kusema dabi natamani iwepo, lakini naona kama dabi inaweza isiwepo hapa kwa ukaribu, na kama ikiwepo inaweza ikasogezwa, kwa sababu kila kitu kinahitaji maandalizi. Yes, lazima watu wapate muda wa kutosha kutangaza hizo tiketi, watu wapate muda wa kutosha kununua tiketi na maandalizi mengine ya mchezo, kwa sababu maandalizi ya mchezo sio tu kucheza, kuna vitu vingi ambavyo vinazunguka mchezo wenyewe. Sasa ndani ya hizi siku 5 unajiuliza mwenyeji wa mchezo ambaye ni Yanga, ni lini atatangaza uuzwaji wa tiketi? Ni lini atafanya matayarisho ya mchezo wenyewe? Lakini hata waamuzi wanahitaji kuandaliwa kwa ajili ya kuja kuchezesha dabi ndani ya siku 5. Mambo ni mengi. Kwa hiyo wasiwasi wangu kama wa mchezo unaweza ukachezwa tarehe husika. Lakini tukumbuke dabi ilitangazwa siku nyingi, lakini maandalizi yake yamechelewa kufanyika. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba pengine kwa sababu ilishatangazwa watu wanatakiwa waende tu uwanjani, lakini tunatakiwa tujue kwamba watu hawawezi kwenda uwanjani kama maandalizi ya mchezo wenyewe hayajafanyika. Kwa hiyo nina wasiwasi na dabi kuchezwa tarehe 15, lakini ninaamini dabi lazima itachezwa kabla ya msimu kuisha. Lakini so far Yanga wanaendelea kushikilia msimamo wao ambao mimi mara kwa mara nimekuwa nikiandika. Yanga wanatakiwa wakacheze dabi. Hii dabi yani, sijui ndani ya siku 5 kama watakuja na mfumo mwingine ambao ndani ya siku 5 watu wanaweza wadau na wapeleke fedha, lakini pia ambao wanahitajika zaidi kwenye hizi mechi, sio?
Hiyo tarehe 15.
Sasa ndani ya siku 5 utamtangazia mtu tiketi anapataje? Bado unaona kuna changamoto ya kuwapata watu kwenye hiyo dabi, kwa sababu N-card ambao wana majukumu hayo mazito ya kuwauzia watu tiketi, nao wanahitaji utaratibu uweze kuandaliwa, tujue VIP, tujue watu watakwenda hivi itakuwaje. Kwa hiyo
Juma, kama Yanga wamegoma wao kutangaza viingilio, kutangaza location kwamba mechi itakwenda kupigwa wapi hiyo mechi, kwa sababu wao ndio wenyeji. Nimeona wengine wanazungumza kwamba bodi ya ligi inaweza ikatangaza viingilio, inaweza ikatangaza mechi ichezeke wapi. Hilo
yes, bodi kanuni na taratibu zinampa nafasi mwenyeji wa mchezo kuandaa mchezo, kwa sababu nikukumbushe, zamani timu zote zilikuwa zinaandaa mazingira ya mchezo kwa sababu walikuwa wanafaidika. Alikuwepo mwenyeji wa mchezo, lakini timu zote zilikuwa zinapata mapato sawa. Sasa hivi timu mwenyeji anachukua mapato yote. Kwa hiyo vyovyote unatengeneza mazingira kuanzia utaratibu wa mchezo wako utakavyokuwa. Kwa hiyo Yanga ndio mwenye mchezo, lakini bado bodi kanuni inampa room kwa sababu yeye ndio mwenye mpira, ndio anayesimamia mpira. Mwenye mpira TFF, anayesimamia ligi ni bodi. Kama kutakuwepo na changamoto ya maandalizi ya mchezo, bodi wanao nafasi ya kuandaa huo mchezo.
Kwa hiyo inawezekana ukiangalia, nimesikia kuna kukutana leo kwa viongozi wa bodi na Yanga. Maana yake ni kwamba kama hawawezi kuandaa mchezo, bodi anaweza akatengeneza viingilio vya mchezo na wakatangaza vituo na wakatangaza wapi pre-match meeting itafanyika, wakatangaza mwamuzi wa mchezo, waamuzi ambao watachezesha mchezo.
Bodi hiyo.
Bodi hiyo wanatangaza, wanao nafasi hiyo, kanuni na maruhusu, kwa sababu wao ndio ambao wana loophole ya kufanya hivyo. Lakini nikukumbushe, mashabiki tunajaribu kuwathamini kwa sababu ni watu muhimu kwenye mpira, lakini mpira unachezeka bila mashabiki. Ushaelewa? Kwa hiyo kama hakuwezi kuwepo na kusogezwa mbele kutokana na muda kuwa mchache wa maandalizi ya mchezo, mashabiki kwa ndani ya siku 5 wana uwezo wa kuambiwa wajiandae kwa ajili ya mchezo. Lakini kama watashindwa, bado football inachezwa, kwa sababu tumeona mechi kadhaa zikichezwa kwenye uwanja wa kwa Mkapa hapa tukiwa bila mashabiki. Kwa hiyo mashabiki ni watu muhimu, lakini si lazima wawepo kwenye mechi ndio mechi ichezwe. Tunahitaji kuwa na waamuzi kwenye mchezo. Hata yale masuala ambayo watu wanazungumza kwamba ndani ya siku 5 branding inaweza isifanyike kwa sababu muda ni mchache. Of course, lakini hiyo ni kuiongezea tu, kuithaminisha ligi kwa watu ambao wana mamlaka ya kurusha mechi live na timu zao na wadhamini wao. Lakini hata branding isipokuwepo, mashabiki wasipokuwepo, lakini tuna waamuzi, mechi inachezwa, maandalizi yanaweza kufanyikia hapo kuanzia kwenye pre-match meeting. Kwa hiyo
Ina maana hayo mapato ambayo yatapatikana kwenye mechi hiyo yatakwenda bodi ya ligi sasa, ina maana.
ita depends, lakini kama itategemea na vitu viwili.
Maana hapo nachanganya na bado kwenye viingilio Juma, bado tutaona mashabiki wa Simba wengi ndio watakaonunua tiketi na pengine labda wasinunue kabisa kwa sababu wanajua kwamba wanaenda kutimiza tu wajibu kwamba mechi haipo.
Si mwenyeji sawa. Mwenyeji anakuwepo au hayupo? Mwenyeji wa mchezo.
Mwenyeji anakuwa hayupo.
Basi kama mwenyeji hayupo, manake mechi haipo. Mechi haichezwi, sio? Utaratibu wa viingilio vikitangazwa, labda watu wakakata ticket. Bodi ya ligi baadaye wanatoa tena utaratibu wa viingilio vilivyopatikana, kwa sababu si utakuwa ni upande mmoja. Yes, na mwenyeji hayupo wa mchezo, lakini mgeni yupo, officials wapo. Kinachofanyika hapa ni kutimiza utaratibu wa mchezo, kwamba ili huu mchezo uonekana ulipangwa na ulifanyika na mwenyeji hajatokea, mchezo unahesabika kama umefanyika, mchezo namba fulani ulifanyika. Kwa hiyo team B itanufaika kwa kupata alama. Kama unakumbuka, tumewahi kuwa na michezo mingi ambayo mwenyeji ama mgeni anashindwa kufika uwanjani, lakini watu wamenunua tiketi. Kwa hiyo mwenye mamlaka na mpira wanatoa utaratibu wa hizo tiketi zinaweza zikarudishwa kwa watu ambao walikuwa wamenunua, ama aidha wakatafuta utaratibu mwingine wa kuweza kufidishia viingilio vya watu. Lakini as long as kwamba mchezo utakuwa umetimiza masharti yake, points zitatoka kama ambavyo kanuni inasema. Lakini leo ni ngumu Simba anufaike na mchezo wakati utaratibu wa mchezo haujafanya nini? Haujafanyika. Kwa hiyo bodi ya ligi watakuwa na room ya kutangaza kwamba
Hata kiwanja na maana mapato yake watalipia wao.
of course watalipia kwa sababu hapo watu wakiwa wanaingia, si kuna utaratibu ya timu ambazo zinahusika kwamba bwana kuna asilimia kadhaa, asilimia 10 za uwanja. Bodi ya ligi wanaweza kucommunicate na timu husika ambayo imefika kwenye mechi kwamba kuna asilimia 10 ya uwanja ama asilimia 5 ya BMT, zile asilimia zote za uwanja na serikali lazima ziweze kutoka. Kwa hiyo bodi wao wanaweza kujua namna gani wanaweza kucompensate ili asilimia za uwanja zipatikane, waweze kulipia uwanja aidha kwa timu na timu ambayo itakuwa imefika kwenye mchezo.
Comment za kwamba kwa nini watuchagulie uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga sasa hivi wanatumia uwanja wa KMC, pengine labda walitaka kuwapeleka KMC.
Hapana, mechi ile ni mechi kubwa, na mechi zote kubwa utaratibu wa maandalizi ya mechi kubwa si sawa na mechi nyingine ndogo. Na ndio maana hapa katikati walisitisha, lakini nyuma hapo mechi yote kubwa waamuzi tulikuwa tunakuwa na waamuzi mpaka 6 wanaoamua pale, kwa nini isiwe kwenye mechi ya kawaida. Kwa the same pia na uwanja, kwamba mechi yote kubwa inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya ukubwa wa uwanja, ili kuweza kuaccommodate pia mashabiki. Lakini pamoja na hivyo mwenyeji anaweza akachagua uwanja, lakini je, kwa muda gani ambao anaweza akapropose huo uwanja na watu wataangalia, labda wanataka kucheza KMC, je, KMC kwa ukubwa wa uwanja ama udogo wake na aina ya mechi ina deserve kuchezwa pale? Kama i deserve, bado bodi ya ligi wakamwambia wanachama wao ambao ni klabu mwenyeji, kwambia hapana, hii mechi kutokana na ukubwa wake mechi inatakiwa kuchezwa sehemu fulani. Kwa hiyo tendency imekuwepo ya mechi kubwa zote za Simba na Yanga kutochezwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sio uchaguzi tu wa bodi ya ligi, atmosphere tu ya uwanja tu, hata Yanga wenyewe wakikaa wanajua kabisa hii mechi inatakiwa kuchezwa wapi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimesha kuwepo kwa muda mrefu na ni utaratibu, lakini bado inampa club room kwamba okay, unaweza ukachagua uwanja mwingine ambao unataka kuutumia. Lakini je, kwa Simba na Yanga tukipeleka KMC tuta accommodate watu? Kwa sababu hata club mwenyeji inahitaji mapato kama wako tayari kwa ajili ya kucheza mchezo wenyewe, hawezi kuchagua uwanja mwingine. Hizo zinaweza kuwa ni sababu ambazo sasa hivi kila mmoja anatafuta pa kujifichia, kwa sababu tayari matatizo yameshatokea kwenye mechi ya dabi. Lakini kwangu mimi I believe ni mechi ambayo inatakiwa ichezwe uwanja wa Mkapa. Inatakiwa yani watu wajue status ya mechi kwamba hiyo mechi ipo ama haipo, na kama haipo nini kinatakiwa kufanyika, na kama ipo basi utaratibu wa mchezo unatakiwa kuendelea.
Juma, kama tutaendelea hivi bila shaka na wewe unaiona kabisa picha kwamba mechi haipo siku ya tarehe 15. Na tumeona pia leo viongozi wa Yanga wameitwa na bodi ya ligi wanakwenda kuzungumza kikao. Pengine tutegemee nini baada ya kikao hicho sasa kwa mtazamo wako?
Tutegemee makubaliano ama kutokukubaliana. Unajua Yanga bado wamekuwa na msimamo wao wa kutocheza mechi, lakini taarifa zimekuwa hapo katikati pia, hata serikali walikutana na viongozi Dodoma na wao wameshaonesha nia kwamba mechi ichezwe, iwepo hiyo mechi. Kwa hiyo kivyovyote kama stakeholder namba moja wa football ndani ya nchi, serikali inaonesha kwamba okay, hiyo mechi inatakiwa ifanye nini? Ichezwe kivyovyote. Inarudi sasa kwa mamlaka ya mpira, inarudi kwa club zenyewe kwamba wanatakiwa kuona namna gani mchezo unachezwa. Kwenye hicho kikao ambacho kimeitishwa cha leo,
Leo kwanza kutawaka mle ukianza.
naamini hicho kikao hakiwezi kuisha salama. Yeah.
Wanaweza katoka usiku.
Yes, watu wanaweza kuchelewa kutoka na usipate majibu ya moja kwa moja. Lakini pia nawaza kuna uwajibikaji unaweza ukawepo. Kuna watu, yes, kuna watu wanaweza kuamua kujivika msalaba mzito ili kunusuru mambo.
Leo hiyo.
Na hapa ambapo ilikuwa imeshafikia situation yote hivi, ukiangalia ndani ya siku 5 klabu mwenyeji bado imeshikilia msimamo wake.
Simama.
Kivyovyote huwezi kubadilisha msimamo wa klabu hiyo ndani ya siku 5. Kama wamekaa zaidi ya miezi mitatu wanakuambia hatuchezi, pengine wangeshaonesha dhamira ya kutaka kushiriki siku nyingi. Kwa hiyo kunaweza kutokea uwajibikaji hasa kutoka kwenye mamlaka, aidha kwenye bodi, kuona namna gani hili jambo linawekwa sawa. Mtu anaweza akatolewa kafara, na nawaza hivyo kwamba mtu anaweza kutolewa kafara ili angalau upepo wa dabi upungue na watu wacheze. Na ukiangalia, nilikuwa naangalia jopo la watu wanaokwenda, wanakwenda masinia, kamiti ya watu viongozi wale masinia kutoka kwenye kamati tendaji ya Yanga, akiwa mtu kama Gumbo, Ngai, hao ni watu ambao ni wa muda mrefu, wana msimamo yao. So naamini pia klabu itakuwa imeshazungumza kwamba msimamo wetu ni huu. Sasa inabaki kwa mamlaka ya soka namna gani wataliendea hili jambo. Lakini niseme tu kwamba wasiliendee kwa kutanguliza zaidi busara. Watu waangalie namna gani kanuni zinaweza zikasimamiwa, taratibu za mpira, lakini pia baada hapo ndipo watu wafikirie ni namna gani wananusuru soka letu. Tofauti na hapo, ili jambo linaweza likaleta shida mbeleni.
Kwenye kikao hiki unaona pengine Yanga itakuwa rahisi kwao kubadilisha msimamo wao kwamba tunakwenda kucheza bila kupata majibu yoyote,
Labda kuwepo na msukumo kutoka sehemu.
ila sio tu kawaida kawaida
Si Yanga wana msimamo sana. Nina wasiwasi kama wanaweza kubadilisha msimamo wao kama hakutakuwepo na mambo mawili. Aidha uwajibikaji kutoka kwenye mamlaka za mpira, pili kama hakuna msukumo kutoka huko ndani juu zaidi, kwa sababu kuna mamlaka zingine juu zaidi ya hizi mamlaka ambazo tunaziona, bodi, TFF, Yanga wenyewe, aidha serikalini huko watu waingilie kati wa kuokoa jahazi, ambao pia sitaki kufikiria sana kwa sababu pengine wangeshaingilia siku nyingi, lakini wamekaa kimya. Sasa ukiangalia kwa msimamo wa watu wa Yanga, bila mtu wa bodi kuonesha kubeba jambo hili kwenye mabega yake ili liokolewe hili jambo, nina wasiwasi kama Yanga sidhani kama Yanga wanaweza kukubali.
kukubali,
Lazima mpaka mtu aidha, kwa sababu ukiangalia moja madai ni baadhi ya watu kuachia kukaa pembeni, na hili limekuwa likisemwa.
ndio wanachokitaka wao.
Yes, na kuna watu hili limekuwa likisemwa kwa uweze labda mwenyekiti wa bodi, labda CEO, tunaweza tukasikia tamko la uwajibikaji ambao unaweza kidogo ukawa na ukawafanya watu wakatafakari uwajibikaji huo kwenye familia ya mpira. At least tunaweza tukaona dabi inaenda kuchezwa. Ama hicho kikao kilichofanyika cha serikali pamoja na bodi, kuna vitu ambavyo pengine havijazungumzwa vinaweza vikaenda kuinfluence mabadiliko na fikra ya watu wa Yanga. Lakini mimi ninavyowajua Yanga wangeshakubali siku nyingi, ndani ya siku 5 sidhani kama Yanga wanaweza kubadilika tu kirahisi kwamba tunaenda kucheza hiyo mechi tena tarehe 15, na wao ndio mwenyeji wa mchezo, wanahitaji mapato, wanahitaji kufanya promotion, wanahitaji kufanya branding ya hiyo mechi. Mpaka sasa hivi hatujajua mechi inachezwa kwa ipo viingilio vyake, na hawataki kusema, na mpaka leo tunazungumza nao wanasema kwa maslahi ya klabu yao wanabaki na ule msimamo wao. Yatakayotokea kwa sababu hawajui wanajadili nini, hawezi kuzungumza. Kwa hiyo mimi kwa picha hiyo naona bado kuna ugumu zito sana, bado kuna tatizo hasa kwa upande wenye wa mamlaka ambao ni bodi kwenda kuliendea hicho kikao tena kufikia kiwango cha juu kwamba tumeafikiana na Yanga, bado haiwezi kuwa ni nyepesi.
Mambo ya busara watu hawataki kabisa kuyasikia. Lakini Juma, ukitazama labda pengine kwenye mkutano huu au kikao hichi, busara wanatakiwa waifanye, waichukue bodi ya ligi kama wao, yani kufanya mambo yao mepesi kwenye mechi hii, au ni Yanga pengine waombwe tu na wao?
Unajua busara ni ipo kwenye kila kitu. Kwenye maisha ya kawaida busara ipo. Unapotaka kung'amua jambo, unapotaka kufanya maamuzi, ni lazima ufikirie unachokifikiria kukifanya kwa maslahi ya kwako, ya wengine wanaokuzunguka. Huko ndo tunaita busara. Kama busara inahitajika kwenye kung'amua hili jambo, alipaswi kuwa upande mmoja kwa bodi tu, inapaswa kuwepo mpaka kwa upande wa Yanga, kwa sababu ukiangalia
Hapo Juma, Simba hawatajwi kabisa. Yani sisi tunaongea lakini Simba hatuwataji kabisa.
Of course Simba unaweza ukawa unamtaja, lakini Simba tunamtaja kwa mbali, umuoni direct, kwa sababu yeye ni kama anatii maagizo ya mamlaka. Kwa sababu Simba walipoandika barua yao, mamlaka ikawa ikaonekana imetii, ikasikiliza, ikafanyia kazi, ikatolea majibu ambayo imewafavor. Kwa hapo unaiondoa Simba. Lakini mamlaka yale maamuzi hayakuridhishwa Yanga. Kwa hiyo kwenye ambayo yamewaridhisha upande mwingine wa Yanga.
Hawakufanya maamuzi ya nani pande mbili, si ndio?
Sasa hivi Simba wao wamekaa nyuma kidogo, wametulia.
Wametulia.
Sasa tunaijadili Yanga na bodi ya ligi.
Yanga na bodi ya ligi.
Kwa hiyo Simba unaweza usiwaone direct kwenye hili, kwa sababu wao wanaonekana wametii mamlaka, na sisi hapa tunazungumzia namna ya kufanya kazi na mamlaka hizi zote mbili, kwa maana kuna
Umesema wanaonekana wametii mamlaka ila hawajatii.
Wao hawajitokezi, huoni Simba wakijitokeza. Kwa tayari wao wanafuata kile ambacho kinazungumzwa, sio? Tutacheza, tuko tayari kupeleka timu, lakini takiwa tufanye mazoezi. Wao wamebaki kwenye njia sehemu yao ndogo sana. Kwa hiyo jambo hili ni zito kwa Yanga, jambo hili ni zito kwa bodi. Unaona? Na hawa ndio ambao unaona hata kwenye kuitana leo hujasikia kama kuna mtu wa Simba anakwenda. Kuna kukinzana kwa hizi mamlaka mbili, kwa maana ya Yanga pamoja na bodi ya ligi ambao wanasimamia mpira.
Na ikitokea labda pengine mchezo umesogezwa, bado Simba hawaathiriki na chochote.
Simba sijaona kama wanaweza kuathirika as long as wao hawakucheza ile mechi ya tarehe 8.
Wako tayari.
Naona utayari wao ni mkubwa kucheza mechi hiyo tarehe nyingine yoyote, kwa sababu wao wanasikiliza mamlaka inasema nini, na kama bodi ya ligi ndio walisema tarehe 18, bodi ya ligi ndio itasema tena pengine tarehe ya kuchezwa. Simba watakuwa tayari, wao walishaonesha utayari wa kutocheza tu mechi ya tarehe 8, wako tayari kucheza mechi nyingine kwa utaratibu ambao utawekwa na kanuni ambavyo unataka. Kwa hiyo Simba hawezi kuwa na shida tarehe ikisogezwa. Wasiwasi wangu ni je, hiyo tarehe kusogezwa umeshakubaliana na Yanga hapa mpaka uisogeze?
Yaani shida ni Yanga tu, yani wakikubali tu hapo
Shida ni wakikubali mbungi linapigwa. Kama linasogezwa ama linapigwa tarehe 10, tarehe 15. Lakini nikwambie kitu kimoja, Yanga wamewahi kupata favor ya busara kutoka kwenye mamlaka za mpira kwenye nchi.
kwenye mechi hizi za Simba na Yanga au
Of course, lakini kwenye issue ya timu yao ya vijana ambao hawakuisajili, na utaratibu wa club licensing la kuambia usiposajili timu ya vijana huwezi hautakiwi kucheza ligi, kushiriki ligi. Hawakufanya hivyo.
busara
Busara ikatumika kwa nusuru. Wamewahi kutoa wachezaji ambao waliingiza kwenye mfumo wakatoa kwa mkopo kwenye huo msimu mmoja, wakaenda tukaambiwa kina Kambole wameenda sijui wapi, ndani ya huo msimu ambao mchezaji alikuwa na contract na ameingizwa kwenye mfumo wa usajili. You get the point? Lakini mamlaka Tuisila akaja akacheza na mamlaka tulisema sema, lakini mamlaka hiyo hiyo iliweza pengine tuseme ilitumia busara kusikiliza ikawasaidia. So kwenye hili pamoja na kanuni na taratibu zote za mpira, muongozo na vitu vingine, bado tukitaka kuzungumzia busara itumike kwenye kunusuru hili jambo, Yanga wanapaswa kutumia busara, bodi ya ligi wanapaswa pia kutumia busara. Lakini Nje ya hapo nadhani kuelewana kunaweza kukawa kwa kiwango kidogo sana, lakini kama itashindikana, bodi ya ligi anabaki kwenye utaratibu wake. Tarehe 15 timu haijajitokeza pale tu, sisi wachambuzi watangazaji tunarudi kusoma kanuni. Kanuni inasema huyo mtu apokwe alama 10, alama 5 kwanza, 3 za kutokuwepo kwenye hiyo mechi, alafu itapata alama 15 za kutokuja, kwa maana mmekwenda kinyume na utaratibu. Sasa hizo alama, je, nini inatokea uliwasikia?
Yaani Juma, mimi natamani kuona kitu gani kitatokea kama kweli Yanga hawatafika kwenye mchezo huo, hawatacheza na watakatwa zile pointi, mambo yatakuwaje?
Sasa hapo ndo watu wengi wanasubiri, lakini mambo hayapaswi kuwa ambavyo sisi tunafikiria. Tuangalie taratibu.
Wakashangaa wakacheza.
Of course na wanatakiwa kucheza. Yaani na wao walisema wacheze, lakini wasipocheza bado kanuni ile ile ambayo imetumika kwenye hiyo mechi itachukua mkondo wake.
Lakini sio kirahisi.
Sasa hapo ndo kuna shida ambayo unaiona kwamba je, wanaweza kukubaliana na matokeo? Kwa sababu hata yes, walisema, lakini hata leo haya tunayojadili ni matokeo ya yaliyopangwa na wenye mamlaka.
Wenyewe wamesema wako tayari, lakini kama ulisikia.
Ushaelewa? Utekelezaji wake ndio umekuwa mdogo sasa kwa Yanga watekeleze kilichopangwa. Je, watakubali wakipokwa points? Na je, nini way forward ni kitu gani? Lakini mamlaka anatakiwa wao kubaki kusimamia taratibu na kanuni. Kama wamepanga mechi ambaye hayupo, anapaswa maana na kupokwa point kutokana na utaratibu na kanuni ambazo zinasema kwenye ligi. Je, wanaweza? Wasipoweza utarudi tena kunioji. Lakini naamini wasipofanya hivyo, ikitokea timu haijaenda na hawajafanya hivyo, mimi nitakuwa mdau wa kwanza kuandika barua kama mdau kuwashtaki bodi ya ligi kwenye kamati ya maadili.
Wasipofanya kukata pointi
Yes, kama hao yes, timu haijafika uwanjani, alafu kwenye kukatwa point watu wakaanza kwenda kulia, kushoto, kukutana, kuitana tena, wanatakiwa wapelekwe kwenye kamati ya maadili wafungiwe.
bwana, bodi ya ligi.
Yes. Yes, viongozi waliopo kwenye bodi
Hapo ndio itakuwa dhahiri kabisa kwamba kanuni hazitumiki.
hazitumiki na hazifuatwi.
Komenti yako ya mwisho sasa Juma kuhusiana na kikao, yani pengine labda unatamani yani nini kitokee kwenye kikao cha leo?
Waridhiane, wakubaliane.
Kubaliane mambo ya kwisha.
Yani mtu, yani hapo unakuwa ni kama mtu na mpenzi wake. Yani kama mmoja, kama msipokuwa chini, msipokubali kuwa chini ili kusolve hilo tatizo, hilo jambo haliwezi kuishi. Hivi kama kuna mtu anafeel alikosea, wanapaswa kukubaliana makosa yalishafanyika pande zote mbili, Yanga na mamlaka, wakakubaliana, jamani, Yanga kuna makosa mlifanya na sisi mamlaka kuna sehemu tuli mistake, lakini right now ndio tunusuru, tunaweza tukaokoa jambo hili. Lakini kama kila mmoja akabaki kwa ukubwa na kuhisi kwamba hakuna aliyefanya makosa, matokeo yake kuna tatizo kubwa linaweza likatokea. Kwa maana tunaweza tukasogeza mpira wetu ambako siko. Watu makelele yatakuwa mengi, ugomvi utakuwa mwingi, watu wataanza kusema si mahakamani, si watu wanakwenda huku. Tutakuwa na fujo fujo nyingi ambazo sisi watu ambao tumeanza kufuatilia mpira siku za nyuma tulikuwa tunaziona kwenye mauongozi yaliyopita. Mafujo fujo, watu wameenda huku. Sasa hivi mpira unachezeka, hakuna makelele, ndio tunakotaka kurudi endapo hili jambo halitamalizwa katika utaratibu unaotakiwa.
Nikushukuru sana Juma.
Asante sana.
Zimbwe